Mwaka wa 2020, wakati mto Nzoia ulivunja kingo zake katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, maelfu ya watu walipoteza makao, shule zilifungwa, huku watoto wakiugua kutokana na mkurupuko wa maradhi yatokanayo na maji.
Kikuacha sauri yako.
Kwa wale waliohitaji kuokoa mali zao, walilazimika kutumia mitumbwi hii. Taswira hiyo inahofiwa itajirudia endapo hakuna litakalofanywa kuhusu utabiri wa idara ya hali ya hewa ya mvua ya El Nino itakayoanza mwezi huu hadi Disemba. El Nino hutokea kila baada ya miaka 2 hadi 7 na angalabu huendelea kwa miezi 9 hadi 12. El Nino husababisha mafuriko, maporomoko ya ardhi na hata vifo vya binadamu na mifugo. Kati ya Mei mwaka 1997 na Februari mwaka 1998, Kenya ilikumbwa na El Nino iliyokuwa na athari kubwa za kimazingira, kijamii na kiuchumi pamoja na afya.
Hii yote ilikuwa maboma ya watu, hii mnavyoona. Haya yote kufikia huku, ile ndio boma yetu. Sio boma yangu, ni ile boma ya mzee wangu, mahali tulikuwa tunaishi nikia msitili yangu. Hiyo boma mnaona hii migomba hiyo kwa boma yetu. Hii mnaona miti yote hii mashamba ya watu. Sasa hizi tena tunahofia second El Nino ikitokea.
Katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, eneo ambalo mara kwa mara kumeshuhudiwa mafuriko, tulifika kujua wakazi na serikali hiyo wamejiandaa vipi kwa mvua iliyotabiriwa. Hali ya anga ni shwari mno, japo kuna joto jingi. Wanasema dalili ya mvua ni mawingu, na hapa mvua inatarajiwa wakati wowote. Katika kijiji cha Sibanje tulikutana na Sharon Akinyi, mama wa watoto 4, anaishi katika nyumba hii ya kubandika. Wamekuwa wakiishi hapa tangu mwaka wa 2020 wakati iliponyesha mvua kubwa katika eneo hili.
Kenye niliona kwa hiyo El Nino ili affect watu wengi, watu wengi walipoteza mali zao, watu wengi walipoteza maisha yao, walipoteza nyumba zao. Sasa niko na hofu sana venye wanatangaza hii El Nino inarudi tena, hatujui tutakuwa wapi. Mvua ikinyesha mingi, inakuwa kila mahali penye unaenda lazima ukanyage maji juu hakuna mahali utaenda tu, ukienda kwa duka, ukienda wapi, ukienda kufua, kila mahali inakuanga ni maji, unakanyaga maji, napata hizi miguu, hizo vidole, tunapata shida ya miguu, malaria inakuwa mingi, na watoto kila wakati inabidi unakuwa na pesa ya kuwatibu malaria.
Jirani wake Irene Auma anaonekana kama bwenyenye katika kijiji hiki. Kisa na maana, mumewe ambaye ni mvuvi kununua runinga. Hata hivyo, wanaishi maisha yenye changamoto sihaba.
Sahii tunakaa tu hapa ndani, changamoto zenye tunapata, labda mvua ikinyesha, upepo ikikuwa mingi zinararuka hivi. Kama ni msimu wa jua, tunapata joto mingi sana, hata mtoto huwezi ukamvalisha nguo akikaa ndani.
Kwa mujibu wa gavana wa Busia Paul Otuoma, serikali ya kaunti hiyo imeweka mikakati kabambe ya kukabiliana na athari za El Nino.
I can say for now, in terms of mapping out the county, what are the likely to be prone areas when we have too much rain. We have mapped them out, where we can mitigate and what measures that are required to mitigate we have put in place.
Wakati ziwa Victoria lilivunja kingo zake mwaka 2020, makazi haya yalibaki kuwa mahame. Shule ya sekondari ya ACK Musoma haikusazwa, waathiriwa walihamia kijiji tofauti. Shule hii ilifungwa miaka 3 iliyopita kutokana na mafuriko, na sasa wenyeji wanahofia kwamba shule ya msingi huenda ikafungwa iwapo El Nino itakuja. Otuoma anasema kujenga mabwawa Katika maeneo ya juu yanayoelekeza maji ya Ziwa Victoria yatapunguza athari za mvua kubwa na vilevile kutumika kwa shughuli za kilimo.
If that is done, it will completely take care of the flooding menace that is caused by River Nzoia in Budalangi. But of course, there's also those long-term effects that the government has been discussing about damming Nzoia all the way from Cherangani, coming down all this way. If you look at the delta area, that silt has raised up. So then what happens is that the water flows back. It doesn't flow as much. So it is just those kind of things we need to do, and of course also desilting.
Kaunti ya Bungoma imekuwa ikikumbwa na mafuriko, radi na maporomoko ya ardhi wakati wa mvua kubwa. Hapa ni nyumbani kwa Gibson Kisamanyiro, mwana kijiji wa Kapkarongo, eneo bunge la Mlima Elgon. Gibson anasema nyumba yake iligawanyika vipande kufuatia maporomoko ya ardhi mwaka wa 2020.
Nikijaribu kukumbuka ilikuwa kitu tarehe 4 5 mwezi wa 5 2020. Udongo ilianza kukatika tu na kutaramuka tu, inakata kalea na inataramuka kwa mto. Hata miti mingi nilikuwa nimepanda sehemu za mtoni na pia ilikuwa nakatika na inasonga tu mpaka ikanifikia kwa boma.
Hapa baadhi walipoteza wapendwa wao pamoja na mali zao kwa sababu ya mafuriko makubwa ya mito yaliathiri miundombinu. Waliathirika zaidi ni wanawake na watoto wanaoenda shule. Sehemu hii haina daraja. Wanafunzi hawa wanakabiliwa na hatari ya kuvuka mito wakati mvua kubwa inapoanza.
Hiyo mvua ilikuja tu saa za jioni hivi na ikanyesha kubwa kabisa, ikapata watu wametoka, wengine wameenda kwa masoko kwa shughuli mbalimbali. Lakini sasa kwa sababu hatuna daraja ya watu kufuka, ikapata watu katikati, na ilikuwa mvua kubwa inakata mlima, inakata mchanga. So kuna mtoto alikuwa ameenda kwa tinga, anaenda kushaga mahindi, kufika kabla hajafika kwao, mvua maji ndio hiyo imemkata.
Mkurugenzi wa mipango maalum katika kaunti ya Bungoma, Bi Karen Wanyonyi, anasema tayari wamezuru sehemu ambazo hutokea mafuriko na kuwapa wakazi mafundisho kama njia mojawapo ya kudhibiti na kuzuia athari za El Nino.
In the contingency plan, we have a report on the exact areas that are vulnerable or highly at risk in Bungoma County. And majorly we had Mount Elgon, and some areas also had flooding. And so we decided we had to begin at the hospital. So we went to Kopsiro, we did a public engagement, we participated in the DCC's public baraza, which was consultative. We had CBOs from within Kopsiro that also came in to bring their insights, and also so that we can be able to get in what aspect should we intervene or in what aspect should we come in as a county.
Tayari serikali inajiandaa kwa kuwa na mikakati kabambe ya kukabiliana na athari za mvua ya El Nino kwa kuchukua hatua za kupunguza athari za mafuriko yanayotarajiwa katika kipindi hicho cha El Nino.
I think what I have to tell our people in Busia, from the meteorological reports and everything coming, we are told El Nino is on the way, maybe in another 1 or so weeks. So I just want them to be aware, not to take a lot of risks, to also inform authorities wherever they feel maybe there's something that is coming up, like landslides and things like those, or any area that may need to be mitigated on. But again, also let's take advantage of this rain for those who are not affected to grow crops. We have decided Busia, we are going to grow cotton. We have improved the Mulwanda ginnery, and we want people to grow cotton. We are also saying we have come up with a factory about edible oils, njugu, simsim, soybean. We want to do this because we want our people to have money in the pocket.
I am confident and I can confidently assure the people of Bungoma that we are 80% ready. I cannot say 100% reason is because every day we are getting a new effect that we didn't anticipate. We would be putting our minds on floods, landslides, and other effects, but then we would Maybe have left out a new incident that would not have been documented in the previous years.
Kwa sasa hali ya anga ni tulivu na shwari maeneo ya Budalangi na Mlima Elgon, lakini mtabiri wa hali ya anga anasema El Nino inakuja. John Makuba, Runinga ya K24.